Allahu ala Muhammad.
Wasallim.
Ikhwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kama alivyosema katibu, ni chombo kinachowasimamia Waislamu wa Tanzania. Kwa lugha nyingine, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndiyo umbrella, ndiyo mwavuli wa taasisi za Kiislamu Tanzania. BAKWATA imeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. BAKWATA inaanzishwa baada ya kuwa nchi ya Tanzania wakati ule nyuma huko Tanganyika mpaka inakuja Tanzania huru, tulikuwa hatuna chombo cha Waislamu ambacho kimekava nchi nzima, bali tulikuwa na vyombo vya kikanda au vya mikoa au vya majimbo. Kukawa na Umoja wa Waislamu wa Tabora, Umoja wa Waislamu labda wa Mwanza, Kilimanjaro na kadhalika. Lakini chombo kikubwa tulichokuwa nacho kilikuwa chombo cha Afrika Mashariki, unaita East Africa Muslim Welfare Society, ambayo ilikuwa iko chini ya Aga Khan, na hapa kwetu ikafanya kazi kubwa sana. Lakini mwaka 68 chombo hichi kiliondolewa na badala yake ikaanzishwa BAKWATA kwa kuanzishwa na mashehe wa Kiislamu. Ikitokea BAKWATA haitimizi wajibu wake kwenye kipindi fulani, waulizwe viongozi waliopo kipindi hicho, isilaumiwe BAKWATA. Tukitaka kuilaumu BAKWATA tutazame katiba yake. Je, katiba ya BAKWATA kwani inasemaje? Katiba ya BAKWATA inakubali mali za Waislamu ziibiwe? Mali za Waislamu zidhulumiwe? Mali za Waislamu zichukuliwe holela? Katiba ya BAKWATA haisemi hivyo. Tupo hapa ndugu zangu, tumealikwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumealika taasisi zote, tumewalika Waislamu kwa malengo yafuatayo. Kwanza, tumewaiteni kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu anatuambia wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi Mungu nitakuzidishieni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, asema asiyeshukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru, asiyewashukuru wanadamu wenzie hata Mungu hawezi kumshukuru. Hayo ni maneno ya Mtume. Kuna mtu alinihoji, kwa nini shekhe muishukuru mahakama wakati ni wajibu wake? Ni wajibu wake, lakini tunapoishukuru tunaendelea kuipa chachu kwamba iendelee kutenda haya mazuri. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania, kuipongeza mahakama kwa kutoa haki kwa Waislamu kama ambavyo inatoa haki na kwa watu wengine. Lakini pili, tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii ina mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Anayesimamia mihimili yote hii ni Rais wa Jamhuri, ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo mihimili hii inapofanya kazi vizuri, tukiona bunge linafanya kazi vizuri, mahakama inafanya kazi vizuri, maana yake rais amesimama vizuri. Tuna wajibu wa kumpongeza rais. Tunashukuru kwa sababu tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022, safari iliyoanzwa na Sheikh Salum Hassan Fereji, safari iliyoanzwa na Sheikh Muhammad Salum Bala, safari iliyoanzwa na Sharifu Idrisa Umar Al-Ahdali na timu zao, sisi tarehe 3 mwezi wa 6 2022 sisi tumekwenda kuikamilisha
Allahu akbar.
kazi tuliyoachiwa na wazee, kwamba wao wanaondoka duniani, lakini kazi waliotuachia tumeikamilisha. Na ndio maana tumeanza na dua ya kuombea maghfira, Mungu awarahamu huko waliko, walilolitaka limetimia.
Amin.
Kwa hiyo tarehe 3 baada ya kushinda mwezi wa 6, tarehe 5 ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 9, tarehe 3 mwezi wa 6 tulishinda na jiji wakapewa siku 90. Tena wakaambiwa within, wale wanaojua Kiingereza, yani ndani ya siku 90 wafanye mambo mawili.
Ima watulipe, ima warejeshe kiwanja chetu. Baada ya siku 90, mwanasheria wetu Magongo and Company, mnaweza kwenda kumuuliza, aliwaandikia jiji barua ndani ya siku 90, na aliandika barua ya kuwaomba kwamba waweke sasa utaratibu namna gani wanaanza kulipa. Hebu ona tulivyowaungwana. Hukumu imeshatoka, lakini bado tuliwaandikia barua. Zilipokamilika tarehe 5 ya mwezi wa 9 2022, tukawaandikia barua ya pili. Lakini kwa jeuri, sijui kwa jeuri au ndio ubwana mkubwa. Na mimi nawaambia siku zote hivi vyeo bana ni pambo tu. Leo unaweza ukawepo, kesho ukawa haupo. Wakatudharau, hawakujibu. Hiyo barua haijajibiwa mpaka leo. Lakini sisi BAKWATA hatukuyafuata hayo. Sisi tukatuma ujumbe, tukaenda kukutana nao, wakatuambia subirini, kuna vikao, tunaenda Dodoma, tunaenda wapi. Pamoja na kuumizwa, pamoja na kujeruhiwa, lakini baadhi yao hao watendaji wengine ni watoto wetu, wengine wadogo zetu, wengine shangazi zetu. Sina nia ya kuwaumiza sana, lakini sisi walituumiza sana, kwa sababu inapofika mahala shekhe wa mkoa, mimi ni kiongozi mkuu katika mkoa huu na mimi najitambua. Inapofika mahala mimi natoka ofisini na kufuata ofisini kwako, atakiwa wazungumze na sisi. Wakaambiwa Sheikh Kabeke, leta mwanasheria na sisi tulete mwanasheria tuzungumze. Lakini baadhi yao wakasema ni wasubiri, wana safari ya kwenda Ulaya. Yaani kitu cha kwako lakini bado unazungushwa. Tumefanya subira miezi 9 toka hukumu imetoka, mwezi huu wa 6 tarehe 3 tumetimiza mwaka. Sasa nini kifuatacho? Kwenye ile wanaita valuation, tathmini, sisi tuliweka tathmini ya bilioni 1 eneo hili, wenzetu wakaweka 500 milioni. Mahakama ikawapa haki wao, ikatunyima sisi. Sisi kwa uungwana wetu tukakubali. Sasa nini kinachofuata? Kutokea sasa natangaza, natoa tamko rasmi, tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji.
Takbir! Takbir! Takbir!
Tumefunga mlango wa mazungumzo na jiji katika eneo hili, katika eneo linaloitwa valuation. Habari ya kwamba eti tunatakiwa watulipe milioni 539, hiyo tumefunga kwa sababu wameshindwa kuitimiza ndani ya siku 90. Ikiwa wataona panahitajika, jiji tunawapa nafasi ya wiki 2. Tunatoa wiki 2 waje tuzungumze kwa bei ya soko.
Takbir! Takbir!
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaiomba jiji kwa hisani yake wasije kuzungumza na sisi kwa maana ya milioni 539 kwa hisani yao. Hilo jambo lilishakwisha toka tarehe 3 mwezi wa 9, ndiyo miezi mitatu ilitimia. Sasa hivi tutazungumza kuhusu kwa bei ya soko. Tunaomba jiji kuanzia tarehe ya leo tunawapa tena wiki 2 watafute eneo la kuweka stendi, na baada ya wiki 2 tunatoa wiki 2 kwa wawekezaji watakaotaka kupatumia hapa. Baada ya mwezi mmoja tunafunga mazungumzo, eneo hili litatumika kwa mahitaji ya taasisi. Baada ya mwezi, yani ikifika tarehe 7 ya mwezi wa 7, BAKWATA tunaiomba serikali, kamanda mtafungwa na kusihi, tafadhali kwa hisani yako usidanganywe. Tarehe 7, yani tarehe 8, Waislamu wa mkoa wa Mwanza watahamia hapa.
Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Na kwa taarifa yenu tumekwisha andika barua ya kuomba uzio hapa, kwa sababu sheria, sisi tunataka kufuata sheria, tunataka kuweka uzio, watafute eneo la kuweka stendi. Wazee wetu wameacha hizi nyumba, wamewafanya watoto wao wamebaki maskini. Kuna familia za Kiislamu hazina mirathi, wazee wao wametoa nyumba zao kuwa wakfu kwa ajili ya Allah. Alafu leo kuna watu wanachezea wakfu za Mwenyezi Mungu. Hapa ilikuwa madrasa inaitwa Muslim, waulizeni wazee wa zamani wa Mwanza, watu wamesoma hapa. Lakini leo Inawezekana ikawepo shughuli hapa ya haramu. Hapa panauzwa pombe hapa. Madrasa hapa Muslim panauzwa pombe. Au nasema uongo? Hapa Muslim, hapa ni madrasa, panaitwa Muslim, semeni wote Muslim.
Muslim.
Panauzwa pombe hapa. Tukagua maduka tutakuta pombe hapa. Yaani maana yake tunawaambia wazee wetu, oneni kile kiwanja mlichotoa kwa ajili ya Allah, sasa hivi Qur'ani haisomwi wala nini, sasa hivi panauzwa pombe. Ndio zawadi wanaopelekewa makaburini. Alafu sisi tuwe mashehe tumekaa kwenye ofisi tu, tunazunguka na viti. Uungwana tulioonyesha sio unyonge. Mswaleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yale tafsiri ya kwamba BAKWATA unajua wenyewe bwana, wanaga neno bwana la ilaha illa Allah. Unajua BAKWATA bwana, ukiwaita ukapaka hawa ukapa wali, alhamdulillah BAKWATA sio BAKWATA hii.
Sallu ala nabi.
Tunaomba nyie mlioko hapa, japokuwa mlisema mmepangishwa na jiji, lakini tokea tarehe 3 mwezi wa 6 jiji sio mahala pao hapa, mwezi wa 9. Njooni tuzungumze. Mwenye kutia ukaidi aendelee kutia ukaidi. Tunaendelea kuwasihi Waislamu wake kwa waume, tuendelee kuwa watulivu, na hii ndio inaonyesha ukomavu wenu Waislamu kwenye kuipenda amani ya nchi yenu. Nyinyi Waislamu, dini yenu inaitwa Al-Islam, dini ya amani. Itakuwa kichekesho nyie kuanzisha fujo. Hatupigani na mtu, lakini tunataka kusema sisi katika Uislamu tumeambiwa tusidhulumu wala tusikubali kudhulumiwa. Mkitushinda, natangaza, mkitushinda, mkitushinda, mkitushinda kwenye mahakama za kidunia, tutamshtakia Mungu.
Allahu Akbar.
Waislamu mko tayari?
Tuko tayari.
Mtatangaza saumu, mfunge, mko tayari?
Tuko tayari.
Alafu tutamkabidhi Mungu. Hatuwezi kubali kuchezewa. Hawa watu wanatuchezea hawa, tutawakabidhi kwa Mungu. Hawa wanatuchezea kwa sababu hatuna dua. Wakati wa wazee wetu hawakuchezewa wazee. Katika miji hii ilikuwa kiongozi hata wa serikali akifika katika mji anakwenda kwanza kumuona shekhe, kuwaona wazee. Leo anaingia tu anakaa hata mwezi, mwaka, mtakutana kwenye kikao. Kwa sababu gani? Hakuna dua. Albadili 10,000 tukimpigia mtu,
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
yani hiyo masaa 24, kama kuokota makopo okote, kama ni kutoka tu. Kuna mtu anakuwa anadondoka funza kichwani tu, inadondoka.
Allahu Akbar.
Haya yamefanyika kwa wazee wetu. Tunaweza, sema tunaweza.
Tunaweza.
Turudi kwa Mungu tu. Nasema tena, mkitushinda halmashauri ya jiji, mkitushinda tutamshtakia Mungu. Nikiwaomba kondoo mtaleta, nikiwaomba ng'ombe mtaleta, nikiwaomba kiamu laili za siku 14 mtafanya.
Naam. Taleta. Inshallah.
Sasa way forward ya mwisho ni hiyo, kwamba wanatufanyia wanavyotufanyia, watufanye, watugeuze, watupeleke huku wala kule, lakini iko siku tutamshtakia Mungu. Mtu asinichezee, mimi nikisoma linakuwa kweli. Namuomba mzee Mtafungwa RPC, kamanda RPC, namuomba mkuu wa mkoa Bwana Amos Makalla, tarehe 8 ya mwezi wa 7 sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na taasisi zetu zote tutakuwa hapa